Iyelele, ah, iyelele, iyelele.
Mtazamaji, tumerejea tena na leo tuko na MC Ablenty, na nikusihi uendelee kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii nikimaanisha Instagram pamoja na Facebook. Vile vile tufuatilie kupitia YouTube channel yetu ya Stars on Campus. Acha comment yako pale, like, view na uendelee kushare na watu mbalimbali ili watu wengi wajifunze kupitia Stars on Campus. MC, I want to know ulifikaje Clouds FM?
Yes. Aha, okay. Hiyo kidogo ina kanani nyuma, lakini hasa naweza nikasema kwa short ni kuhusu kipaji, ni UMC na kuhost event. Nilikuwa nimeenda kuhost event Dar es Salaam, event moja. Kwa hiyo Huruma Charles ni rafiki yangu, ni kaka yangu, ni mtu wangu wa karibu. Waga tunashauriana kwenye vitu vingi sana. Kwa hiyo alivyokuwa anajua naenda Dar es Salaam kwenye special kwa ajili ya event, akanambia karibu. Yani ilikuwa ni siku moja au siku mbili, namwambia tu, anambia bro, nakuja Dar.
Okay.
Yani nimefika tu, akanambia naomba uje kwenye Gospel Tracks asubuhi Jumapili. Kwa hiyo nilienda kwa sababu nilikuwa nimeenda kwenye event, lakini baada ya Huruma Charles kujua kwamba ndo ninafika Dar es Salaam. Kwa hiyo hasa ni mambo ya UMC na hivi kuwa hivi mshereheshaji nimefika Clouds.
Na pia naonekana marafiki kwako wamekuwa wa msaada sana.
Yep.
Yule rafiki aliyekuruhusu ukalala kwenye kochi lake, sasa hivi kwanza yuko wapi?
Yuko hapa hapa na inawezekana watu wengi wanamfahamu, ni bro wangu na ni mtu ambaye nimeshiriki kwenye vitu vyake vingi, ila watu wengi hawajui kama ndio yeye.
Yeah.
Wachache walio karibu na sisi ndio wanaweza kuwa wanafahamu. Ni bro wangu mmoja anaitwa Elia Mwantondo. Elia Ndenekisie Tusekege Mwantondo.
Jina hilo.
Ni gospel singer hapa Arusha na anafanya vizuri hata Dar es Salaam, ana live recording ambayo amefanya hapa hapa Arusha.
Okay.
Kwa hiyo ni rafiki yangu ambaye tulikuwa wote chuoni, lakini baada ya hapo tulikuwa tuna urafiki huo sana wakati tupo chuo, ila tulikuwa ni viongozi kwenye fellowship hiyo group ambayo tulikuwa nayo. Kama utakuja kusikia Pickers 4 ambao wanaifahamu wakati tupo chuo uhasibu. Kwa hiyo baada ya hapo urafiki wetu uliongezeka na undugu sana baada ya hicho kitu. Sijawahi kufikaga kwake, hajawahi kufika kwangu before. Tulikuwa ni washikaji tunaongea kawaida. Tena mara nyingine ilikuwa ni watu, kwa sababu ni watu ambao tulikuwa tuna ile wote tunatamani kukua. Kwa hata chuoni kama ni watu ambao tuna ka challenge fulani hivi, watu walikuwa wanakaona na kutuambia, lakini tulikuwa hatujawahi kuwa marafiki hivyo. Ila nimemaliza ile, nimepata ile changamoto, ukweli nilikuwa nina marafiki wengine wa karibu, lakini mtu ambaye nilipata na yani amani ya kumwambia ilikuwa ni yeye. Akamwambia bro, nina changamoto hii na hii na hii, unaweza kunisaidia? Hapo hapo akaniambia njoo nyumbani. Ya, kwa hivyo kwa kipindi hicho mwaka mmoja na nusu niko na bro nyumbani kwake.
Na ilikuwaje rahisi namna hiyo ukaacha marafiki zako wa karibu ukaamua tu uende moja kwa moja kwake?
Ndio maana nisema kama hivyo, kwa nini ilikuwa ni imekuja moyoni na mwenyewe mpaka sasa hivi sijui. Ila baada ya pale ndo urafiki wetu na ukaribu uliongezeka. Ila sio kwamba alikuwa rafiki yangu wa karibu kuliko watu wengine. Na walikuwepo marafiki wengine ambao wana maisha mazuri sana zaidi. Lakini yeye yani ilikuja tu, yani hata kwake nimekwambia nilikuwa sijai kufika.
Yeah.
Nikamwambia tu Elia, na changamoto hii na hii na hii. Kwa hiyo naomba unisaidie bro. Na yani na yeye kwake ikawa rahisi hivyo, na tokea tumekuwa wote pale mpaka leo hii.
Yeah.
Mpaka kuondoka, nimeondoka kwa amani na nafurahia kuniona nakuwa, na mimi nafurahia kuona anakuwa, na support vitu vyake, ana support vitu vyangu, na kila mmoja anakuwa kwenye njia yake. Na mpaka sasa hivi ni bro kwangu na mimi ni bro kwake.
Na kama anatazama Stars on Campus apokee shukrani hizo.
Yaani ni lazima atazame, kwa sababu hakuna namna.
Na nini tofauti yako na ma MC wengine?
Tofauti yangu ya kwanza na ma MC wengine, mimi ni Ablenty na wao sio Ablenty.
Yeah. Yeah. Okay.
Hiyo ni ya kwanza. Kwa nini nimesema hivyo? Hiyo ni ya kwanza na ni kubwa. Nilipokuwa naamua kuwa MC, kwanza mimi hata ukinikuta kwenye kazi zangu kuna utofauti mkubwa wa kazi ninavyoendesha tofauti na ma MC wengine. Najua kuna ma MC wengine kila mtu akitaka kuanza UMC lazima aanze kujifunza sauti fulani ya mabibi hizi, yaani mpaka hata kuigiza na ikosa. Lakini kuna namna fulani mtu anatafuta ile sauti, anasema ili kuwa MC lazima hivi, lazima uwe na pose fulani za kuweka mfukoni. Na mimi nilipokuwa nataka kuwa MC, niliangalia kwanza, niliwaangalia ma MC wanaofanya vizuri, alafu pia nilitafuta connection ya ma MC wakubwa, nikawauliza basics za UMC.
Yeah.
Basics za UMC sio kuongea kama wengine wanavyofanya. Ile ni mtu alijitafutia tu uniqueness wake ambao wengine wote wakataka kwenda kuflow kwenye ile.
Yeah.
Kwa hiyo nilipogundua nikasema okay, basi mimi hivi ninavyoongea ndio ninavyoongea ni hivyo hivyo kwenye sherehe. Sema tu ninakuwa na testi zangu mimi kama mimi. Kuna vitu vingine ambavyo naweza nikawa nafanya mtu mwingine anapenda, lakini yeye naweza nikamshauri mimi asitaki kuwa Ablenty. Kwa sababu kila mtu ili aweze kupenya, mimi naweza nikasema na miaka 3 kama nilivyosema mwanzo, tokea nimeanza rasmi na miaka 3. Lakini mpenyo wangu umekuwa ni wa tofauti kuliko watu wengine nimewakuta wana miaka mingi.
Yeah.
Kwa sababu mimi nilijitafuta mimi. Yaani hivi hivi na udogo wangu, hivi hivi na nilivyo, hivi hivi na 1GB yangu, hivi hivi nilivyo. Nikasema najibrand Ablenty kama Ablenty. Na hicho ndio ambacho kimenifanya mwingine atanipenda mimi, asimpende MC mwingine.
Yeah.
Atanipa kazi mimi, asimpe kazi MC mwingine. Atabadilisha tarehe ya sherehe yake ili anipate mimi, amkose MC mwingine ambaye alikuwa available.
Yeah.
Kwa sababu nilijitafuta Ablenty. Yeah.
Na personally napenda sana unavyosherehesha. It's yani inachangamsha na nini.
Yeah.
Does it happen automatically au unajipanga labda I want iwe namna hii?
Mimi kama nilivyosema tokea mwanzo, mimi napenda entertainment. Nilikwambia mwanzo mimi napenda uigizaji, nilianza uigizaji hivyo. Kwa hiyo mimi napenda, yani ninapenda kwanza wakati naanza pia UMC, kitu ambacho huwa kinaniboa ambacho kilini encourage pia kuingia kwenye UMC. Nilikuwaga nikiingia kwenye sherehe, watu audience ambayo inafika kwenye sherehe, wao wanakuwa sio part ya event. Unakuta watu wako busy na simu, watu wako busy na story zao.
Yeah.
Mpaka kufika muda wa zawadi watu watanyanyuka, muda wa chakula watu wataenda. Kwa hiyo wakati naanza pia nilianza kutafuta vitu ambavyo vitawafanya audience wawe part ya tukio. Yaani wao wasiwe nje ya event. Kwa hiyo hizo ambazo unaona pia ni moja ya vitu ambavyo nilivitafuta vya Ablenty kuwa bora au kuwa tofauti na ma MC wengine. Mimi ni mtu ambaye napenda vibe, napenda mziki, napenda kucheza. Mimi mwenyewe automatically.
Yeah.
Kwa kama ninapenda kucheza, napenda hata nione audience yangu, napenda nione mteja wangu anafurahi. Afu pia kitu kingine kikubwa ambacho nakipenda, napenda kumuona mtu anafurahi. Na ndio maana nafanya yale mambo ya kijamii, ninafanya ku plan event za watu. Napenda kumuona mtu anafurahi. So mimi nikikaa na mteja wangu akiniambia picha ya siku yake, natamani ifikie pale anapotaka yeye. Yaani natamani mtu anapotoa ile hela yake, yaani anaona okay, nimedeserve kutoa hii pesa.
Yeah. Na je, turudi kwenye mwaka wa 2020. Ni vitu gani utavikumbuka na ni vitu gani umejifunza, na pia kama ungepewa nafasi ya kuupa mwaka huu jina, ungeupa jina gani?
Swali zuri, sikuwa sija expect.
Yeah.
Mwaka huu nimejifunza vitu vingi. Kwanza mwaka huu nimejifunza uvumilivu. Kitu cha kwanza kikubwa. Mwaka huu nimejifunza uvumilivu. Alafu mwaka pia kwenye uvumilivu hapo kuna kapacha kake, kuto kukata tamaa no matter what.
Yeah.
Alafu kitu kikubwa ambacho nimejifunza, vijana wengi ambao natamani tujifunze, ni ile mnasema ni kuwekeza au kufanyaje ile kuweka ile nini ile mtu unaweka kama ni kibubu au mnahitaji, sio kuwekeza, kuna jina lake hii yani si ndio kuinvest.
Kuwekeza tuseme. Invest.
Yani kwa mfano unakuwa hela yako unayoipata hauitumii yote, yani una ni invest Yeah.
Invest. Yeah. Yeah.
Bwana, corona ilikuja na sherehe zilipepea kama upepo.
Yeah.
Kipindi kile ilikuwa ni hatari. Kama isingekuwa kuna vitu, kuna balance ambayo ningekuwa nimeiweka, ukweli maisha yangu yalikuwa ni magumu kwa hapa Arusha. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho kimenifundisha, huwezi jua changamoto inatokea wakati gani. Kwa hiyo akiba ni muhimu sana kwenye maisha.
Weka akiba.
Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho nimejifunza. Lakini mbali na hicho kitu kikubwa ambacho pia nimejifunza, kile kipindi ambacho tulikuwa tumekaa kwenye ile lockdown.
Yeah.
Tanzania tukufungiwa, lakini ma MC tulifungiwa.
Yeah.
Kwa sababu sherehe zilikuwa haziendi.
Yeah.
Kwa kipindi kile nilijifunza kujitafutia muda pia. Unapokuwa unapoenda kasi sana kwenye maono, lazima pia uwe na muda wa kujitathmini. Ule muda ulinilazimisha kujitathmini.
Yeah.
Miaka niliyopita nimefikia wapi na naenda wapi. Kwa hiyo ilinipa ulazimu wa kujitathmini. Kwa hiyo kiukweli naweza nikasema afu kipindi kile nikajifunza, afu likaja neno kama la ufunuo kwangu kwamba baada hii corona imekuja kwa makusudi. Baada ya corona kuna njia kubwa sana inaenda kutoboka. Yaani kuna upenyo mkubwa sana. Lakini tu kwa wale ambao watahitaji kwenda na hiyo flow. Alafu watu wataki kwenda kwa mazoea. Yaani kuna njia imebadilishwa hivi. Na kweli baada ya hapo nilivyoamua kuchagua hiyo njia na kwenda na mabadiliko, Nilijiona maisha yangu yamebadilika sana. Yaani kipindi baada ya corona ndo nimefanya harusi international kabisa, yani kabisa kabisa. Yani Ablenty najiona mimi huyu nafanya issue international kabisa. Nafanya issue ambazo nilikuwa sija expect. Nafika mahali ambapo nilikuwa sija expect kufika. Baada tu ya corona. Yaani short time kutoka kipindi cha corona imeisha kwa hapa Tanzania mpaka sasa hivi. Yaani vimetokea vitu vikubwa sana kwenye maisha yangu ambavyo ninasema inawezekana yote yaliyotokea yametokea kwa sababu, na namshukuru Mungu sana sana sana.
Na mbali na kwamba ulikuwa umeweka balance ya ikakusaidia within the time ya corona, nini hasa ulikuwa unakifanya kwa huo muda tofauti na?
Kwa huo muda kiukweli ilikuwa ni kuna kipindi ambacho nilikianzisha ili kuendelea kuwa keep audience wangu. Kwa ili kuendelea kuwa keep audience yangu kuna kitu nilikuwa nakifanya kwenye social media. Lakini mbali na hapo kiukweli ilikuwa tu kwa sababu mimi pia nafanya uimbaji na uandishi wa nyimbo. Kwa kitu kingine ambacho nilikuwa nakifanya kwa wakati huo, mimi ndo nimeandika nyimbo nyingi na ndo nilikuwa nafanya sana kwa sababu kanisani kwetu ni mtu ambaye pia anafanya vitu vingi, ni kiongozi pia wa vijana, lakini pia ni mtu ambaye anasimamia mambo mengi mengi ya uimbaji. Kwa hiyo nilikuwa nimeinvest sana huko na nilikuwa nimeinvest pia kwenye kiroho changu. Yep. Na nilikuwa naamini kitu ni soon. Kwa hiyo nilikuwa na invest pia zaidi na nilikuwa na hasira ya kwenda kutoboa kwenye mambo ya UMC. Kwa hiyo siwezi nikadanganya kwamba kuna biashara nilianzisha, nitakuwa muongo
Yeah. Uliamua kuinvest katika mambo mengine within that.
katika mambo yangu ya, na nilikuwa kuna kitu ambacho nilikifanya kama ushawahi kupita kwenye social media zangu, kuna kitu nilikuwa nafanya inaitwa review session.
Okay.
Kile nilikuwa nakifanya kipindi kile ambacho tuko ndani.
Yeah.
Japo ilikuwa mambo ya movie.
Review movies zile. Okay.
Yes, nilikuwa nafanya kipindi kile, japo baada ya kuona mwitikio nimeona kama naweza nikafanya wakati mwingine, sijui ni lini, lakini kwa sababu pia napenda movies.
Yeah.
Kwa hiyo na ilikuwa inasaidia watu kuwaonyesha kwamba ni movie gani nzuri ambazo wanaweza wakaziangalia wakiwa na familia zao na zina maadili na zikawafundisha. Kwa hiyo mtu akipata tu jina na akiona ile nimemchambulia kwa sehemu, anaenda anataja tu jina sehemu, inakuwa rahisi kwake.
Okay. Na tuende katika swala la mfumo wa elimu ya Tanzania.
Yeah.
Watu wengi sasa hivi anasoma kama ulivyosoma uhasibu, then after there ukaja kufanya kitu kingine. Wewe unadhani kwa nini inakuwa hivyo? Mtu anasoma udaktari, in the end of the day anakuwa mwandishi wa habari. What happens there?
Kitu kikubwa ambacho mimi nimekiona na kinachotukosti wa Tanzania, sijui au niseme ni Afrika, wazazi wengi au watu wengi ambao wanatulea wanatamani tuwe wakina fulani kabisa, na sio mbaya, ni nzuri kabisa kabisa. Lakini je, unapotamani huyu mtoto awe fulani, mazingira ambayo unamwacha anacheza, anapoteza masaa mengi, yanamfavor yeye kupenda hicho kitu ambacho unapenda yeye kuwa. Kwa hiyo kwanza, kabla ya elimu, mazingira ambayo mtoto anazunguka nayo kila wakati yanamfanya apende hicho kitu ambacho wewe mzazi unataka awe. Aya, unampeleka shuleni, ataenda atafundishwa vitu ambavyo unataka awe, lakini kuna muda ambao atakuwa nyumbani. Akiwa nyumbani, vitu ambavyo vinamzunguka, mambo anayoangalia kama ni kwenye TV, vitu anavyochezea vinamfavor kupenda hicho kitu ambacho mzazi unataka awe. Kwa hiyo kuna namna ambayo mazingira, ukweli kama nilivyosema mwanzo kabisa, wakati unaniuliza, wazazi au watu wanaotulea au vyovyote vile, kuna namna wanatamani tuwe, lakini kikubwa ambacho kinatukuta sisi, mazingira ghafla yanatuamlia sisi kuwa wakina nani.
Okay.
Kama mimi nimekwambia, mimi nimekuwa napenda kuangalia TV hivyo, nimemwambia hata wazazi wangu wanaangalia hichi kipindi, kwa hiyo wanajua kabisa mimi nilikuwa napenda TV sana. Kwa hiyo kupenda TV, kuangalia vipindi, alafu nilikuwa sichagui kipindi.
Okay.
Mimi hadi BBC nilikuwa naangalia, hadi Isidingo nilikuwa naangalia. Kwa hiyo nimejikuta ninaangalia Bongo Movie, ninaangalia. Kwa hiyo nikajikuta kwamba ninapenda. Okay, nikiona watu kwenye TV, nikiona mtu ana host kipindi, nafurahi, yani na enjoy. Kwa hiyo kumbe hicho kitu kilikuwa kinakuwa ndani yangu. Kwa hivyo hiyo ndio imeniambia. Kwa hiyo elimu inaweza ikawa inachangia kwa kiasi kikubwa, lakini pia malezi ambayo tunalelewa kwa kiasi kikubwa pia yanachangia.
Ikachangia.
Na ndio maana wenzetu unajua sisi wa Kidumu Mfagio ni tofauti na wanafunzi wa mabasi ya njano.
Yeah.
Wanafunzi wa mabasi ya njano wao inawezekana hata kuna namna Mtoto anaulizwa unapenda nini?
Napenda nini?
Analetewa kama ni gitaa pale na nini. Unakuta wakiwa kwenye shule zao kabla hawajanani wanakuambia hadi muziki ni kitu ambacho kinaongeza IQ ya mtoto. Kwa hiyo hadi wana darasa la muziki wa watoto wote.
Kidogo unafagia kule ni mbolea.
Wewe usipoleta maua, hey, utarudishwa nyumbani kwenu.
Yeah.
Hatari sana. Kwa hiyo elimu inaweza ikawa inachangia, lakini malezi, wazazi mnatamani tuwe wakina fulani, lakini je, mazingira yanayotuzunguka au mnayotuacha nayo muda mwingi yanatuambia sisi kuwa wakina nani? Kwa hiyo tukilizingatia na tukilishape vizuri, inaweza ikatufanya tukafika mbali sana.
Asante sana. Na mtazamaji, nizidi kukushukuru kwa kuendelea kubaki nasi ndani ya Stars and Campus. Tunadhani unajifunza mambo mengi kutoka kwa MC siku ya leo. Lakini tuende kwa break fupi, tukirejea tuko katika Hot 3 session. Mgeni wetu hapa atatujibia maswali matatu ya moto. Utakuwa tayari kufanya hilo MC?
Niko tayari. Nitafanyaje sasa? Si ndio umeamua?
Na tuende kwa break, tutarejea.
Iyelele, iyelele, iyelele.
Tumerejea tena na moja kwa moja tukatazame namba 3 za bahati kutoka kwa mgeni wetu MC Ablenty. Uko tayari?
Niko tayari.
Kabisa.
Ndio niambie kwanza tunafanyaje, maana yake nimeona vitabu tu.
Hapa unachagua kitabu randomly, alafu namba hiyo itakayokuwa ndani ya kitabu itakuulizia swali.
Ah, okay.
Let's see how lucky you are.
Ah, kwa ndo nianze, si ndio?
Yeah.
Kuta swali hapo unaoali. Aya. Namba 10.
Namba 10.
Yeah.
Kama ukiamka kesho kama mnyama, ni mnyama gani ungechagua kuwa na kwa nini?
Kama ningeamka kesho kuwa mnyama, ningechagua kuwa simba.
Simba.
Yeah.
Kwa nini simba?
Kwa sababu ni mnyama ambaye wanadamu tunamheshimu sio kwa ukubwa, lakini tunaamini kwamba yeye ndiye mfalme wa msituni. Kwa hiyo inawezekana hata nachoamini, kwa sababu hata movie nyingi za wanyama nimeona kama hata matembo hata manani wanamheshimu yule bwana.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kwa sababu ninapenda kuimpact na kuweka alama mahali ninapokuwa. Napenda kuwa sehemu ya kitu ambacho kinakuwa kinaongelewa au kinakuwa kinaweza kikaweka sumu fulani sehemu. Kwa hiyo ningekuwa simba. Ila sio huyu simba ambaye mnamjua, sio huyo. Sio huyo jamani, sio huyo kabisa. Mimi ningechagua tu kuwa simba tu mnyama hata
Okay. Yeah, obvious tulikuwa tunasemea mnyama. That's good. And I like this. Yeah, swali lingine.
Kwanza hata hivyo ni shabiki wa Yanga.
Swali la Wayanga?
Lakini ningechagua kuwa mnyama simba.
Swali lingine.
Sasa lingine hivi hapa nichague hapa kwanza. Eti. Haya. Aisee, afadhali nachagua namba ninazozipenda. Sasa sijui maswali yake yapoje. Namba 4.
Namba 4.
Yes.
Kama ungekuwa jiji, ni jiji gani ungechagua na kwa nini?
Arusha.
Yeah. Arusha.
Yeah.
Unapenda Arusha sana.
Napenda Arusha sana.
Kwa nini?
Yaani Arusha tokea ninakuwa mdogo. Yaani kuachana hata na mimi nimesha kutokea favor. Wenzangu wanajua nimesha kutokea favor ya kwenda nje. Ilikuwa kwenda kufanya kazi fulani ya mambo ya entertainment. Lakini nimeambia mimi nitakaa Arusha.
Jinsi gani hiyo ya
Ilikuwa ya napapenda Arusha na ninajiona ninakuwa kuanzia Arusha. Tanzania itanijua kutokea Arusha. Dunia itanijua kutokea Arusha.
tokea Arusha?
Popote watanijua lakini natokea Arusha. Huko kwingine nitakuwa naenda kufanya kazi tu. Kwa hiyo Arusha mimi nimewapenda, yani sijui kama kwa sababu kubwa, lakini hivyo yani nimewapenda kutokea nakuwa.
Kwa watu wa Arusha huko vichwa vijae.
Yani wakitaka wapasue, wakitaka wanipige watajua wenyewe, lakini ndio nishapenda, sasa wafanyaje?
Swali lingine.
Lingine, si ndio?
Yeah.
Okay. Tamani yawe pia yale maswali nayoyapenda. Namba 8.
Namba 8. Kama ungepewa nafasi ya kuchagua hobi ambayo kwa sasa ni ngumu kuifanya kwa sababu labda ya muda au fedha, ni hobi gani ungetamani kuichagua?
Hivi tuanzie hapo kwa sababu nini?
Hobi, kitu ambacho unapenda kufanya. Like kama mimi, no.
Kwani I want to be engineer, sio au hobby ni nini?
Hobby like, yeah, kama mimi napenda uchoraji labda, napenda yeah.
Kitu ambacho ni kama kipaji.
Yeah, somehow, lakini ni kitu ambacho yani unapenda uwe ufike mahali yani unakifanya muda wote.
Yaani unakifanya muda wote.
Yeah.
Lakini ambacho siwezi kukifanya.
For by now labda uweze kufanya, tuseme labda kusafiri kwenda nje, vacation, vitu kama hivyo.
Yaani mbona umetaja hicho hicho?
Ha.
Napenda safari kinyama. Na mimi nishaikuandikaga sehemu yangu moja hivi kwamba kuna rafiki yangu mmoja pia naamini atakuwa anaangalia, atakuwa ni shahidi wa mambo haya. Mimi napenda kusafiri na ndio maana hata nina enjoy napenda kuhost sehemu event wapi wapi, lakini napenda kuwa na muda. Yaani kwa mfano ile unatoka hapo unaenda Ngorongoro unakaa wiki nzima, au unaenda huko wapi Canada huko kwenye ile ufukwe ile moja.
Eh. Eh.
Mimi napenda la wewe. Kwa hiyo kama hizo ndio hobby hiyo ya kusafiri safiri hiyo, hapo nilikuwa sijui maana yake ni nini.
Eh.
Kwa hiyo yenyewe afadhali umenisaidia. Umesema inahitaji vacation eh?
Vacation.
Nichague nyingi na ndio ningeendelea tu mimi, sitaki utani.
Ah, tumemaliza. Asante. Asante sana, lakini tulisahau, tulitamani upe mwaka huu a name 2020 jina lake kwa upande wako.
Kwa upande wangu ningeuita Ubabe Ubabeni.
Yeah. Eh.
Yes.
Mbabe mbabe haki yake mpeni.
Ubabe Ubabeni.
I sound kitu kama hicho.
Eh?
Mtu nani si mbabe haki yake mpeni.
Aha, okay.
Mnyonge mnyongeni.
Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni.
I sound.
Mimi ningeuita Ubabe Ubabeni.
Lakini okay.
Hii jina nimeitoa au ninaweza nikasema nimeichukua kwenye ka theme fulani ambako Mwalimu Makwaya, if you know him, ni mwandishi wa vitabu, lakini ashai kuaga, nimeona pia ashai kuaga kwenye Stars in Campus za kwanza kabisa mwanzoni kabisa.
Yeah.
Alikuaga uhasibu, yuko Dar es Salaam sasa hivi. Kwa hiyo alipokuaga chuoni kuna theme moja ile tuliandaaga inaitwa Sifa Vitani au ilikuwa inaitwa Ubabe, kitu kama hicho. Kwa hiyo ulioniambia tu mwaka na nikikumbuka mambo ambayo yametokea kwangu kwa mwaka huu, ningeuita mwaka 2020 ni Ubabe Ubabeni, kwa sababu ya mambo ambayo yametokea, mambo ya changamoto, lakini tumepambana hivyo hivyo, alafu na vitu vimetokea, alafu na hatua tumepiga.
Yeah. Ubabe, ubabe. Yeah.
Yaani mwaka wenyewe mbabe na sisi tumekuwa tumepambana. Kwa hiyo ubabe ubabeni.
Ubabe. Asante sana kwa kuwa katika kipindi siku ya leo. It was such a beautiful interview.
Nashukuru pia. Nashukuru sana sana sana, asante.
Na kwa sababu wewe ni mshereheshaji, natamani nikupe nafasi ya kutufungia kipindi siku ya leo.
Aha.
Yeah.
Okay. Lazima umempa rungu, yani nitaanza kuuliza maswali na wewe.
Tufungie kipindi.
Okay, asante sana mtazamaji na unayetufuatilia katika YouTube channel ya Stars in Campus, na unaweza ukaendelea kutufollow kwenye Instagram account yetu na Facebook Stars in Campus. Next, yeah. Nimekosea, nimepatia.
Nikusaidie.
Nisaidie hebu kwanza.
Na mtazamaji, mpaka
Kila kitu kina nani yake. Kwa hiyo hebu tuendelee kwanza.
asante sana. Na mtazamaji, mpaka kufikia hapa hatuna la ziada ndani ya Stars in Campus. Nikushukuru wewe ambaye unaendelea kutufuatilia na nikuombe na nikusihi uendelee kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii nikimaanisha Instagram, Facebook na YouTube channel yetu ya Stars in Campus.
Facebook na YouTube. Na usiache kusubscribe.
Kwa niaba ya timu nzima iliyohusika katika kuandaa kipindi hiki nasema asante sana, mpaka wakati mwingine. Bye bye.
Next time.
When it's time kampa,